Ya mfalme, mfalme wa Babeli iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli.
Oh, hiyo njozi.
Njozi ya mfalme, mfalme wa Babeli iliwasumbua waganga na wachawi, iliwasumbua wenye hekima wa Babeli.
Mfalme akawaita wote,
Waganga na wachawi
oh, wasihiri na wale Wakaldayo.
nao hawakuachwa nyuma.
Oh, nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo.
Nao wakamwomba mfalume.
Aeleze njozi yake.
Mfalme naye akawajibu,
Njozi imeshanitoka.
oh, nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote. Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo.
Mfalme kakasirika sana,
Naye akatoa amri,
wote wenye hekima wa Babeli.
wanapaswa wauawe.
Oh, nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi waganga wote.
Oh, nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi wachawi wote.
Oh, nipeni.
Nipeni tafsiri ya njozi, enyi Wakaldayo. Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri.
Oh, huyo Bwana.
Bwana ashukuriwe kwa ajili ya Danieli, kwa kumfunulia mfalme njozi yake na kumtukuza Mungu afunuaye siri.
Mfalme uliona sanamu,
Kichwa dhahabu safi,
kifua chake na mikono,
yake yote ni fedha, tumbo lake na viuno vyake hivyo vyote ni shaba, miguu yake ya sanamu, miguu yake ni chuma, nyayo za miguu nusu chuma, nusu yake ni udongo.
Nikaona jiwe lililochongwa
Bila kazi ya mikono,
likapiga miguu ya sanamu.
yenye chuma na udongo, ndipo kile chuma na udongo, fedha, shaba, dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi, nalo jiwe likawa mlima, likajaza dunia, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, nalo jiwe likatawala, nalo jiwe ni Yesu, nalo jiwe